What's good my people, it's your boy Swaibu Hassan Jiriwa, karibu tena na hii ni Jiriwa's TV. Facebook, Twitter na Instagram ni cheki kama Jiriwa's TV. Leo nakupa hii hapa kwa njia ya mazungumzo zaidi, lakini natumaini utanielewa kile ninachokuwa nakimaanisha. Leo nataka kufikishia ujumbe kuhusiana na rooting ama kuroot sim. Watu wanaongelea sana kuroot sim, kuroot ni kitu gani, lakini wengi wao kwamba hawajui maana ya neno rooting. Sasa kuroot ni kufanyaje? Kuroot sim ama kuroot ni kitendo cha kubinafsisha operating system ya mfumo ama ya kifaa chako, yaani kubinafsisha mfumo wa kifaa chako ndo maana ya kuroot. Kwa mfano kama sasa hivi hapo unatumia simu yako hiyo hapo, lakini umenunua tu dukani na ukatumia, ni kwamba ipo chini ya kifungo cha kampuni hiyo ya simu. Kama ni Tecno, ni kwamba wale Tecno peke yake ndio wanaoweza kukuruhusu kutumia ama kufuta baadhi ya vitu, bali si wewe mwenyewe kwa kuamua. Lakini unapokuwa umeroot simu yako, unakuwa huru kuifanya chochote unachokitaka, kwa sababu itakuwa ni mali yako halali, kwa sababu utakuwa umebadilisha kila wanachokihitaji wao na kuwa katika uangalizi wako wewe hapo. Yaani kwa jina kamili tunasema ku unlock operating system, ndio maana ya neno kuroot. Sasa kuroot simu kuna faida kadhaa ambazo ninataka nikuelezee hapa. Unaporoot simu yako itafanya uwe unabinafsisha matumizi, haina mipaka ya kutumia kitu chochote, unakuwa unatumia vile unavyokuwa unataka wewe. Lakini faida ya pili unaporoot simu yako ni kuwa na memory kubwa zaidi, kwa sababu ukiisha root simu yako itakuwezesha kufuta applications mbalimbali ambazo application hizi kwa kawaida usingeweza kuzifuta. Kwa mfano kama screen yangu ya simu unavyoiona hapa, kuna application inaitwa Yopat. Nikiangalia hapa nitaka ku uninstall, hamna sehemu ya ku uninstall. Nikiangalia kama TikTok ni download inaonyesha kuna uninstall hapa, lakini application hizi ya Yopat haiwezi ku uninstall. Hii Xclub siwezi nikaifuta. So ukisha root simu yako utaweza kufuta application yoyote ile kwenye simu yako, hata utake ufute file la call, hata utake ufute Play Store, file lolote unaweza ukalifuta kwenye simu yako. Jambo la tatu ama faida ya tatu ni kuweza kudownload application yeyote ile kwenye simu yako. Kwa mfano sasa hivi unaweza ukaingia Play Store ukadownload faili, ile faili ikakwambia kwamba simu yako haiko competent kwenye ile faili, kwamba haiwezi kadownload ile faili kwa sababu haina vigezo. Lakini unaporoot simu yako haikatai faili lolote, unakuwa una download bila shida, bila bugdha yoyote ile. Lakini pia faida ya nne ni kuwa na uhuru wa kufanya unachokitaka katika system. Ile operating system ya simu yako iliyotengenezwa kama ni Android, ile iOS ya Android yake, sio kwa simu za iOS huwa hamna, lakini kwa simu za Android ukiingia kwenye ile operating system yake unaweza ukafanya mabadiliko yoyote yale, kwa sababu simu itakuwa inakutambua wewe kama mmiliki na wewe kama muendeshaji mkuu wa simu yako. Lakini sababu ama muhimu wa tano, ama faida namba tano ni kubackup data katika application yoyote ile kwenda katika kifaa chochote, kwa sababu unakuwa hauna mipaka, kwa sababu simu yako iko rooted, haijazuiliwa kuto kubackup kwenye kifaa fulani ama kwenye application fulani. Lakini kenye faida chochote kile kinakuwa kina hasara. Tukija katika upande wa hasara, unapo root simu yako utapata hasara zifuatazo, ama huenda ukapata hasara zifuatazo. Cha kwanza ni kufa kwa simu yako. Unaweza ukaroot simu ikafa, kwa sababu sio kila simu ambayo ukiroot inakufa. Utakuta mtu anayeroot simu yako hana uwezo ama hana ule ujuzi wa kuroot simu, so inaweza ikapelekea tatizo la simu yako ife ama isife, lakini ishindwe kutumika kwa sababu ameiroot vibaya. Lakini hasara ya pili ni kufuta warrant. Simu yote unapokuwa umeinunua ina kitu kinaitwa warrant. Hapa nitakuonyesha, lakini tukinapoenda kwenye hii simu, kama simu yangu unavyopata kuiona hapa, hii Infinix ina kitu kinaitwa e-warrant. Ile e-warrant inakutambua, kwa mfano simu yako inapozima ghafla, unapokwenda sasa kule dukani ama duka kwenye kampuni ya simu, ukiwaonyesha simu yangu imezima ghafla, watakupa simu nyingine kama haijarutiwa ama kufanyiwa kitu cha zaidi, kwa sababu simu itakuwa ni mali yao, kwa sababu ina kitu kinaitwa warrant. So unapo restore ama unapokwenda sorry, so restore, unapo root simu yako utakuwa umefuta warrant. Lakini pia hasara ya tatu, simu itakuwa hatarini kuweza kuvamiwa na virus, kwa sababu itakuwa ni beba beba, ina uwezekano wa kubeba application yoyote ile, hata ina virus ama ina malwares mbalimbali ambazo zimedetect, ama hackers wanaweza kukuwekea kutumia application ama nini ama app, niseme software ambao unaweza ukatumia na software na mtu ya kuhack simu yako na ukainstall simu haikujulishi, lakini unapokuwa simu haujairoot, yenyewe inakupa taarifa kwamba kuna faili la hatari hili kwenye simu yako linaendesha simu yako vibaya, je, lifute ama libaki? Lakini kama likibaki na kuwa dhoofu, Unaweza ukalifuta pia. So hiyo ni sababu ama hasara ya tatu. Lakini hasara ya nne ni kushindwa kuingia katika applications zenye security ngumu. Kwa mfano applications mbalimbali za kibenki ambazo zinahusu mambo ya pesa zenye ulinzi mkubwa, utashindwa kuingia kwa sababu kifaa chako kitaonyesha hakiko secured kwa sababu kiko rooted. So mimi ni Swaibu Hassan Jiriwa na hii ni Jiriwa's TV. Endelea kusubscribe YouTube channel yangu, Facebook, Twitter na Instagram ni kama Jiriwa's TV, lakini endelea kunifollow katika social networks kama Facebook, Twitter na Instagram kama Jiriwa's TV.